Binti wewe, nani amekwambia ukale vitu vya watu? Kwani unakula vitu vya watu wakati hauna pesa? Hebu angalia sasa matatizo ambayo umejitafutia. Wapigie ndugu zako walete pesa hapa. Yaani umekaa unatoa macho, unatoa macho. Unamtolea nani macho? Hebu watafute ndugu zako waje wakulipie pesa. Umesikia we binti? Ha? Mnakula milioni 3. Na hao wezi wenzako unaenda kuwasakanya wote. Yaani wote mtaishia rumande. Milioni 3. Yaani kila binti mmoja amekula milioni moja moja. Na huyo njuguro mwenzenu amekwenda wapi?
Aki afande, hupaswi kunifunga afande. Mimi nilikuwa najua niko na bwanangu ambaye atanilipia pesa yote, lakini Maimani alikimbia. Lakini afande, mi niko tayari, nitakupa chochote ambacho unataka afande. Usinifunge afande, kwa sababu ukinifunga mimi afande utakuwa umekosea eh? Nikamtafuta basi yule mzungu haja anilipie hiyo pesa.
Yaani we binti, unajua we ni mjinga sana. Yaani ni mjinga kuliko maelezo. Unakula milioni 3, yaani umekaa na mzungu. Huyo mzungu ni barbai ama ni kitu gani? Wewe ulimwangalia vizuri ni mzungu? Kwa sababu mimi ninavyowajua wale jamaa hawana maneno mengi kama hivyo. Eh? Milioni 3 mimi mwenyewe ningekimbia niruke hata paa niondoke. Milioni 3 nyinyi si mchwa ama ni siafu nyinyi mlikuwa? Ha? Mlikuwa mnamkomesha au mnamshughulikia? Ni nini bwa? Nataka nimwone huyo barbai, kwa sababu huyo barbai ndo ambaye amewaponza na utafia huku gerezani. Haya, na huyo bwanako ipo anakaa wapi? Eh? Huyo kanjunju anakaa wapi? Mbambaye mmetoana mnakula kwenye mahoteli ya watu alafu mnakimbia kimbia, anakaa wapi? Unamjua vizuri huyo bwanako.
Afande, mi simjui vizuri. Afande, tulikutana kwa Facebook, then we chat, tukachat, then akaja tu we meet. Tulivyoonana, tuliongea, tukakubaliana and akaniambia I'm so beautiful. Kwa hiyo nikajua kwamba tayari ameshanikubali, na yeye nikamwambia, ijapokuwa alikuwa kamzee, nikakubali, nikasema you know what, kwa sababu mi naangalia maisha yangu, lakini ni handsome, nikamkubalia. Then ndo tukaamua tukae tuanze sasa kupart, na marafiki zangu nao walikuwepo pale, tukala. I thought atalipa but amekimbia afande. What will I do?
Alafu wewe usiniongeleshe kizungu, usiniongeleshe kizungu kabisa. Usiniumize akili ya kichwa. Eh? Unataka nimeze Panado saizi? Unataka nimeze Panado? Mimi sio mzungu. Zungumza vizuri. Eh? Wewe ni wa nchi hii kweli ama ni nchi jirani ama ni mzungu mwingine? Eh? Manake ninavyoona unavyonizungumzia, unavyozungumza zungumza, sikuelewi. Zungumza vizuri nikuelewe.
Unajua afande, mimi nimesoma nje.
Kusoma nje hakuna tatizo, lakini mimi usinizungumzie kizungu hapa. Kizungu sitaki. Ninachotaka uweke pesa za watu mezani, ama useme unalipa lini, eh? Ama nikurudishe huko rumande ukale ugali wa marage ukae huko. Pumbavu mkubwa we, mna kazi ya kuiba tu, mnaiba tu, yaani mnakula vya watu, mnakula vya bure. Mtakuja kuuawa nyinyi, mtakufa. Tamaa mbele mmeweka, hata hamfikiri.
Taarifa rafiki yangu, kitu kilichotupata nakwambia, cha usiku hana akili hata kidogo. Lile danga kumbe so danga so chochote. Babu kauparama kauparama kama nini. Kwanza lile litakuwa chuichui tu la hapa nchini linadanganya. Ha, vizungu vingi, kumbe kajifunza English course yule atakuwa. Tusikamatwe nini? Nilivyochoropoka nikajidai na tumbo linaniuma. Nimekimbia, sijawahi kukimbia kama siku ya leo. Ha! Jamani, cha usiku anabeba beba mpaka mizoga ile, kwani haoni kwamba yule mzoga? Ah. Ehe bibi, nilivyokuambia tukimbie, nilivyokuambia tuondoke, ukasema oh, nang'ang'ania pale pale, oh, namsubiri rafiki yako, yawezekana mambo yakaendelea kuwa mazuri zaidi. Mimi nilishazisoma zile ramani. Nilivyomwangalia ule babu macho yake juu juu kama kenge, nikaamua nikimbie, wewe ukabaki pale. Ehe, kingekupata kitu nakwambia. Ehe, huyo cha usiku mwenyewe yuko wapi? Maanake ule ni mzee wa kumaliza misala na vizungu vyake vingi, kumbe vizungu vyenyewe hajasoma, anajifunza, anaokota tuneno tuneno. He? Cha usiku kakamatwa na polisi, yani walimwitia polisi ile ba. Mambo vurumai.
Watu wengine wanampiga picha, oh, mara oh, wewe mlavya watu, mlavya bure, sijui kitu gani. Milioni 3 rafiki yangu. Yaani ina maana sisi tumekula milioni milioni. Upo rafiki yangu? Na hapo nahisi tutakuwa tunatafutwa kwa sababu cha usiku kaba hana. Na usishangae huyo polisi anakuja mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo tufanye tuondoke, twende tukajistiri mahali popote mpaka umsala upite. Milioni 3 nyingi, watatufunga wewe. Huyo afande naye atakuwa amelogwa. Atutafutie nini wakati bosi wetu tayari wameshamkamata? Bosi ndio yule kule ndani. Ehe, tufanye sasa, tunamfanyaje, tunamtoaje mwenzetu? Kwa sababu hivyo vitu na sisi wenyewe tumekula na mimi mwenyewe nimebeba, viko kule nimevihifadhi. Tule kidogo kidogo rafiki yangu. Ha! Afadhali, lakini nilikuwa sijala msosi mtamu zamani. Na tamani nimuone ule babu na alivyokuwa parara. Sijui, jamani. Najuta mimi kukutana na ule mzee na nywele zake kinyonyoki yule.
Nikajifunza Kiitaliano nini? Manake watoto wananipenda, watoto wananihangaikia. Eh? Nikaingia kwenye lugha ya Kiitaliano mimi, niongee kama Muitaliano ama Kijerumani. Kijerumani ni kigumu sana. Eh, inabidi niongee kilugha ya wazungu, niwachanganye watoto wachanganyikiwe. Eh, nitakuwa naishi maisha mazuri hapa mjini. Unaona juzi nilivyo enjoy msosi. Wanafikiri mimi, oh, come from America. Which America by the way? Hii ni Kiingereza ya kujifunza, sio ya ku come from America. Ha. Na kwenye mitandao kuna watoto wazuri, yaani nitang'oa nanga. Hizi nywele inabidi niziongeze tena ka bleach ziendelee kupauka zaidi. Yes, naweza nikabeba na begi kubwa kubwa nikawatishia kwamba nina money, I have a lot of monies. Kumbe sina pesa wala nini, makaratasi tu najaza huko, nabeba briefcase. Yes, of course. Lakini mimi I came from America. Which America? Wacha niote moto hapa, baridi limezidi.
Yaani cha usiku mimi nimeshakamatwa, niko ndani, eh? Wangejua wao wenyewe mimi siongei kama ninavyozungumza kule ile lugha ya biashara, eh? Yaani wangenifungua hapa ndani niondoke, kwa sababu biashara yangu na soko langu linakufa. Cha usiku wananifungia, wananifungiaje mimi hapa? Hawa rafiki zangu nao wanajua kuniangusha. Milioni 3 mimi nimemwambia tumchune, tumchune, tumepanga dili vizuri, tumnyandue, tumnyandue, tumchune, alafu tuondoke. Sasa wao wameenda milioni 3 wanakula. Wakati nimemwambia kabisa wakapange na yule baa kule, meneja wa baa. Tuchukue hiyo pesa. Wao wamekula na vyakula wakabeba. Sasa wameshanitia mimi kwenye matatizo. Makeup yote niliyopaka ya gharama hivi, kweli cha usiku nimekuja kuwekwa hapa selo. Kweli selo? Come on. Selo. Sijui nani amenikutanisha na huyu popori. Huyu mzee nitamkomesha mimi nikimkamata. Yaani nitamkomesha, nitampata tena. Cha usiku inabidi nifikirie huku ndani natokaje, kwa sababu wale mbuzi hawawezi kuja kunitoa mimi hapa, eh? Na nakaaje huku ndani kizembe kizembe namna hii? Inabidi nifikirie, akili ifanye kazi, ama nitembee na huyu askari, eh? Nimuonyeshe vitu, nimwambie kwamba mimi niko vizuri, eh? Huyu askari aweze kunitoa. Unajua wao wanaweza wakalegea mara moja na akaniachia nikakimbia. Hizo mbio nitakazotimua, vumbi nitakalolimwaga ni la mwaka mzima, na hata kaa nione hilo chimbo nitakaloenda nitahama hata mkoa hata nchi, jamani, hata kwa kutembea kwa miguu. Jamani, cha usiku mimi, cha usiku ah.